Usamehewe nini? Dhambi. Ukikwisha kusamehewa dhambi, basi umehesabiwa haki. Haleluya! Sasa taratibu imeletwa hivi. Musa amesema akiambia taifa ya kwamba Mungu ameleta sheria ya kwamba mtu akifanya dhambi yeyote na akitaka kusamehewa ataleta mbuzi mkamilifu ama kondoo mkamilifu mbele ya nani? Mbele ya kuhani. Akikuja na hiyo kondoo mbele ya kuhani, atafanya aweke mkono wake juu ya kichwa cha kondoo. Haleluya! Lakini wakasema kabla samehewe, lazima kwanza ajulishe dhambi zake. Hiyo basi tumesoma hapo, hiyo ni mstari wa 28 ya kwamba huyo mtu ajulishe dhambi zake, alafu alete mbuzi ama kondoo mkamilifu na mlete mbele ya kuhani, alafu aweke mkono wake juu ya kichwa, na after that kuhani atachinja hiyo kondoo na kuchukua damu na kuenda kuimwanga kwa madhabahu, na huyu mtu atasamehewa ama huyu mtu atahesabiwa haki. Haleluya! Sasa mtu huwezi okoka vizuri, ni vigumu sana mtu kuokoka kama hujaelewa ulipotea namna gani ama ulifanyika mwenye dhambi namna gani. Sasa huyu amesema lazima mtu ajulishwe kwanza dhambi zake. Dhambi zetu ni gani ama tulipotelea wapi? Hapo ndio nataka tuanzie. Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi: kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na ikatawala juu ya watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sio ni Waroma ndio inaongea mambo kama hayo, si ndio? Yaani hatujafanyika wenye dhambi kwa sababu ya yale tuliyotenda, kwa sababu ya uasherati tuliyofanya, kwa sababu ya wizi, kwa sababu ya kupigana na kuenda kwa wachawi. Sio hiyo ilitufanya wenye dhambi. Tulifanyika wenye dhambi kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa nani? Adam. Haleluya. Adam akakula tunda moja ambayo Mungu alikuwa amemwambia asikule. Haleluya. Mahali huko unaona? Sawa. Mungu akamweka Adamu katika shamba na